Mtazamaji wa Chapesa Media, tupo katika mtaa wa Amana. Unaambiwa hivi ujafa hujaumbika. Leo hii tumekuja kumfuata shabiki na mwanachama wa Young Africans Ngosha Yanga baada ya kupata majeraha muda mrefu sana, hivi na takriban miaka mitatu. Lakini wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans pamoja na shabiki wa Simba Sports Club wameambatana hapa kuja kumwangalia Bwana Ngosha afya yake anaendeleaje, lakini yupo wana Uchebe Yanga yupo hapa, amewasili, ameshafika, lakini yupo ndugu yangu wa Simba Sports Club naye amewasili hapa. Utani wa jadi siku zote wanadhihirisha hivyo, wanapendana kabisa kuja kumsupport ndugu yao. Lakini Ngosha amekuwa ni shabiki ambaye ni mkubwa zaidi tangu nianza kufuatilia mpira na muona kabisa kwenye mambo shabiki wa Young Africans. Lakini watu wameambatana hapa kuja kumsupport Bwana Ngosha tangu alipopata majeraha yake. Leo hii watu wamekuwa wana wasiwasi kabisa kuhusiana na Ngosha kwa jinsi alivyoumia na kwa jinsi alivyo hali yake. Chuma Chapesa Media tupo hapa. Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera director Runde ambaye anatoa picha ngavu. Tumemfuata Bwana Ngosha kwa hali yake alivyo, lakini shabiki wa Simba Sports Club yupo hapa, lakini shabiki wa Young Africans Bwana Uchebe na yupo hapa. Nandi yupo amevaa jezi yake ya Simba, lakini shabiki na mwanachama wa Young Africans Bwana Uchebe naye yupo katikati ameambatana Bwana Ngosha. Lakini nianze kwanza na upande wa shabiki wa Young Africans baada ya kufika hapa kwa Bwana Ngosha kuja kumjulia hali kwa jinsi mguu wake unavyouona mpaka sasa hivi matibabu mpaka sasa hivi hajayapata. Yupo bado anatiatia huruma akisema wananchi wana Young Africans waweze kumsaidia, pia mashabiki wa Simba Sports Club waweze kumsaidia. Unaambiwa utani wa jadi siku zote upo pale pale, lakini kwenye swala la kumsaidia mtu inabidi mtu ujitoe. Uchebe, habari yako?
Bwana, mimi kwangu sio njema sana kwa siku ya leo kwa sababu ya ili tukio ambalo nimelikuta mtandaoni la ndugu yangu Ngosha Lialia ambaye ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Yanga. Na ndio maana leo nimeweza kufika kwanza kwenye eneo la tukio kuhakiki kweli ndugu yetu yupo katika hiyo hali au ni habari za uvumi ambazo ziko mtandaoni. Lakini kama mnavyoweza kushuhudia wapenzi watazamaji, leo niko na Bwana Ngosha Lialia ambaye alikuwa ni mshabiki namba moja naweza nikasema kwenye mpira. Pindi timu ilipokuwa inasafiri naye alikuwa anasafiri, inavyocheza Dar es Salaam naye alikuwepo kwenye matukio. Sasa leo nimeongozana na ndugu yangu Mnandi ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini tumeamua kwamba tuondoe kwanza ule ushabiki wa mpira, tumeweka kwanza undugu. Kwenye swala la mpira kuna maisha mengine baada ya mpira. Tunavyozungumza kwamba leo hii klabu ya Yanga au Simba inafanya vizuri, tunataniana, kuna maisha mengine yanaendelea kupitia utani, lakini huyo huyo mtani ambaye anakutania, anakufurahisha, siku anakuwa hayupo, inakuwa ni huzuni. Sasa leo Bwana Ngosha yupo katika wakati mgumu sana, na anadai kwamba takriban sasa hivi miaka mitatu anaugulia. Huu ni mwaka wa 4. Huu hapa ukiisha unakuwa mwaka wa 4 anaugulia. Na chanzo cha tatizo lake alikuwa ametoka kwenye mpira. Wakati huo Yanga ilikuwa ikicheza michuano ya kimataifa na ametoka kushangilia, wakati anarudi akapata ajali ambayo imempelekea leo hii anauguza haya majeraha. Haya majeraha leo hii anauguza. Haya sio maisha ambayo aliyachagua. Haya sio maisha anayoyapenda. Haya sio maisha ambayo yeye anaweza akasema alipanga kuishi nayo milele. Ila sehemu iliyokuwa ya furaha ni sehemu ambayo alitufurahisha. Kila ambaye alikuwa hapendi mpira, kuna mtu aliyekuwa anapenda mpira lakini alikuwa akiangalia klipu zake alikuwa anapata furaha. Ni muda mrefu sana hajaiona furaha ya Bwana Ngosha. Na wakati huo na yeye akiwa anaugulia, analia moyoni mwake na majonzi. Hebu naomba kila anayependa mpira, hata usiyependa mpira, Aidha upo kwenye siasa au hauko kwenye siasa. Haya ni maisha ya mwanadamu mwenzetu. Haya ni maisha ambayo tunazungumza uhalisia. Leo anasema Ngosha, kesho naweza nikasema mimi, kesho kawa ni wewe au mtu mwingine. Hebu popote utakaposikia hii sauti, tunaomba kwa chochote utakachoguswa, Ngosha ataweka namba yake, atajieleza vizuri yeye mwenyewe. Tunaomba kwa mchango wako wa hali na mali, tunaomba mchango wako wa hali na mali. Hebu kajaribu kuguswa popote utakapomuona au utakapoiona hii klipu, iwe shilingi 200, iwe shilingi 500, iwe shilingi 1000, Mungu atakachokuwa amekujalia. Hebu jaribu kufikiria maisha ya Bwana Ngosha, msaidie. Ana familia Bwana Ngosha, ana familia Bwana Ngosha. Familia yake sasa hivi ilikuwa inakula, inafurahi, inacheka, lakini leo imegeuka kuwa huzuni. Imegeuka kuwa huzuni, haiwezi kupata furaha iliyokuwa inapata mwanzo.
Chebe, tuanzie hapa. Muongee maneno mengi sana, mengine mpaka anagusa kabisa. Unaambia nini mashabiki wa Young Africans, mashabiki wenzako na wanachama Young Africans hawajamuona Bwana Ngosha? Wewe ndi mtu ambaye anataka kufikisha ujumbe wakamuona Bwana Ngosha anakuja kumsaidia pamoja na viongozi wa Young Africans.
Ninapenda kusema kwamba mashabiki wa Yanga popote mlipo, naomba iwe wimbo wetu namba moja. Kama tunavyoishangilia klabu yetu, tunavyoisemea vizuri klabu yetu, basi tukaseme na maisha ya Bwana Ngosha. Tukaseme na maisha ya Bwana Ngosha. Alikuwa ni kipenzi cha wanayanga. Alikuwa kipenzi cha wanayanga. Tunatamani arudi kwenye yale maisha ambayo alikuwa anatufurahisha. Basi kila mwanayanga awe mstari wa kwanza kuja kumgusa Bwana Ngosha. Akanyanyuke popote alipo kuja kumuona Bwana Ngosha. Yuko leo hapa Ilala karibu na hospitali ya Amana. Ninaomba viongozi wa Yanga, naomba viongozi wa Yanga popote mtakaposikia hii klipu au mtakapoiona sauti hii, mtakaposikia sauti hii au kuiona video hii, naomba mkaguswe, mkawe mstari wa mbele kumsaidia Bwana Ngosha. Ngosha alikuwa ni kipenzi cha wanayanga, lakini sio wanayanga tu, hadi upande wa pili. Ninaomba kama leo tulioonyesha moyo huu na shabiki wangu huyu mwenzangu kutoka klabu ya Simba Bwana Mnandi JR, naomba wanachama wote na mashabiki wote wa mpira Tanzania nzima, hebu naomba tukanyanyuke, tukakumbuke maisha ya kila mwanadamu yapo kwenye mfumo ambao hatutambui. Leo kwake Bwana Ngosha, kesho kwangu na kesho kwa mtu mwingine. Aidha tunatambua kuna watu wengi ambao hawajaweza kuripoti na kuonekana, lakini tunaomba jitokeze. Kama ni mdau, sio mdau wa mpira, please, tunatambua maisha ya mwanadamu.
Tumeambatana na Mnandi JR. Mnandi, habari yako?
Safi, habari za majukumu. Niwashukuru kwanza kufika eneo hili muhimu, eneo la tukio ambaye tulianza kuona klipu ambaye imepostiwa mitandaoni, ambaye ile klipu imepostiwa na media pia za mitandao ya kijamii. Ni kubwa tuko hapa nchini, ambaye sana na ule jamaa ambaye anaitwa Gabi Mtanzania. Nimpongeze sana. Nimpongeze sana kwa moyo wake wa dhati, kwa sababu ni watu ambao wanafuatilia matukio mengi mbalimbali ya soka na nje ya matukio ya soka. Na bila wao kuja kuibua hili jambo tusingeligundua sisi. Na ndio maana tumeambiwa dunia kama kijiji. Baada ya kuona kwenye mitandao, tukapekua, kwa bahati nzuri namba zilikuwepo za simu, tukazichukua na tukaanza kupiga moja kwa moja kwa muhusika. Akiwa hatambui anonipigia ni nani, lakini tukajitambulisha, tukamuelewesha tuna nia gani na tuna dhamira gani. Lakini kwa bahati nzuri ile dhamira ameifuatilia na mwenyewe amekuja kuziona zile clip za kumuombea msaada watu kumpiga kampani. Bado nilienda kwenye chombo kikubwa cha taifa cha ukweli na uhakika pale TBC. Nimeenda nimeunguruma pale na amesikia na nimetaja na namba zake za simu. Kwa bahati nzuri sisi tunafuatiliwa mikoa yote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa binafsi lile jambo likaenda mbali, akapigiwa simu mpaka simu yake ilizima. Wadau waliguswa wakampigia simu, lakini kwa bahati mbaya walompigia simu hakuweza kumsupport kwa wakati, lakini naamini baada ya kuchukua namba swala la support linakuja. Ndio maana wamempigia simu watambue ni mwenyewe kweli anauguliwa kweli. Baada hapo wamejua kweli kumbe amepatwa na malazi. Kwa hiyo wako tayari, nadhani muda wote ataanza kupokea kampani za wale wadau ambao wamempigia simu. Na naamini lile tutaenda kulikazia leo, naenda tena kwenye kipindi Kwa hiyo nitaenda kugonga tena pale pale msumari wangu nilikogonga ule wa nchi 9, leo naenda kugonga nchi 12.
Na kunukuu na Mnandi JR, ulisema tangu na hujaingia kwenye mambo haya ya ushabiki ulikuwa unamfuatilia Bwana Ngosha. Ilikuwa wakati gani ambao ulisema da, na mimi niwe kama Bwana Ngosha?
Ilikuwa muda mrefu na hisi kipindi kama 2009 na 8 na 10 na kuja mpaka hapa karibuni. Bwana Ngosha nilikuwa namfuatilia sana akiwa na yule ndugu yetu, tumtakie kila laheri huko alipo, Mwenyezi Mungu amhifadhi roho yake mahali pema peponi. Bwana Ali Yanga ambaye yeye alikuwa anaweka tumbo kama mama mjamzito, akiwa huko amepaka masizi, na huyu nini yake alikuwa anaweka ile busha ile. Sawa, anaweka busha na anagobole yake anabebaga mgongoni. Hiyo ndio ilikuwa yeye nini brand yake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa kama mapacha. Na hata kigelegele nadhani walikuwa nayo kipindi hicho. Lakini binafsi huyu bado yupo, Ali Yanga Mwenyezi Mungu amemchukua, hayupo, lakini yupo mwingine amelisi. Sawa, amelisi kuweka lile tumbo. Ukimwona unaweza kusema ndo yule yule kwa mtu ambaye alikuwa hamjui vizuri, lakini yule ni sio. Yule ni kopi yake, lakini mwenyewe tayari ameshaondoka hapa duniani. Huyu ni nguvu kazi ya taifa. Ukiacha ushabiki wa vilabu, hii ni nguvu kazi ya taifa. Leo huyu alishawahi kusafiri mpaka na timu ya taifa. Ukiacha vilabu tu, hawa alishawahi kusafiri na timu ya taifa. Sawa? Kwa hiyo kama amewahi kusafiri na timu ya taifa, huyu sio kumsaidia sisi kama mashabiki wa Simba na Yanga tu. Maana yake hata taifa linaguswa kwenye tukio lake. Sasa linaguswaje? Sisi ndio tutakuwa tuwe kipaumbele. Kwa sababu ndio wenye vilabu viwili vikubwa hapa mchini viliobeba soka letu la Tanzania. Sasa kama shabiki Ngosha kindakindaki, klabu yake inashindwa kumsupport, jiulize nani anakusupport? Baba na mama wao wanasema achana naye huyo. Jiulize anakusaidia nani? Lakini kwenye matatizo hata jirani atakusaidia. Wazazi wako atakikubwaga pale, jirani atakuhifadhi, kaa hapa, ishi hapa, maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu wakati anahojiwa nilimsikiliza vizuri kwamba mpaka familia yake imemkimbia, mke na watoto, manake yuko yeye kama yeye. Akati alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na banda lake la chips kubwa tu ambaye alikuwa anampa kila kitu, anasafiri, pesa inatoka humo. Umeona bwana? Sidhani kama alikuwa analipwa na klabu yake. Manake ni mapenzi tu yalikuwa anamfanya vile. Lakini mwisho wa picha amepata malazi, lakini alifikisha taarifa zake sawa kwa baadhi ya viongozi wa klabu. Lakini mwisho wa siku akamwambia tutakutafuta. Ikawa ndo imepenya. Na mimi lawama zangu kubwa nazipeleka kwa wale wanachama wake wa karibu ambaye alikuwa anadili nao. Wale ndio itakuwa wawe namba moja kwenye kumsupport huyu mheshimiwa. Ukitoa taarifa sio lazima usapotiwe na ndugu yako, hata jirani atakusaidia. Sio kila mtu atakuwa nacho. Sasa mimi binafsi kwani na maisha gani mazuri? Sawa, lakini moyo wangu sasa wa kibinadamu umenifanya kwenda kulibusti jambo lake ili watu walione na walifuatilie ili aweze kufanyaje? Kusaidiwa. Mimi Ngosha sina udugu naye wa kiukoo, lakini huyu ni ndugu yangu, ni Mtanzania mwenzangu. Sawa? Tukichukua kwenye ushabiki wetu ndio umetufanya tufahamiane. Mimi leo niko na Uchebe, tumekutana hapa. Uchebe toka tumeanza kukutana hata siku nne hatuna. Lakini Uchebe tumekuwa kama ndugu. Kwa sababu gani? Mpira umetukutanisha. Tunaonana kwenye mitandao, lakini tukaja tukakutana kupitia hii mitandao, na imetufanya kutugusa kwenye hili, imetufanya mpaka tufike hapa alipo.
Shukrani sana.
Bado sijamaliza. Ujumbe wangu mkubwa. Sawa, ile gusa achia peleka wapi? Twende kwao. Sasa gusa achia ije kwa Ngosha. Sawa, gusa achia twende robo finali. Gusa achia twende robo finali, lakini tumuone na Ngosha pia aelekee kuiona robo finali. Naamini mpaka mechi ya mwisho ya tarehe 18 hapa. Natarajia viongozi tayari nimuone Ngosha amekuja kumchukua awepo pale Benjamin Mkapa, huku na majeraha yake, lakini awe anapata faraja. Sawa, viongozi wamemtunuku, wamemheshimu, na yeye aje kuiona Yanga ikifanyaje? Ikienda robo finali kwenye gusa achia na Ngosha awepo Benjamin Mkapa akaione robo finali. Si umenielewa kwa makini? Kama tunaweza kwenda kuchangia watoto yatima, sawa? Tunaweza kusafirisha mashabiki kwenda Kongo, kwenda kuisupport kwenye mechi ya kimataifa. Leo tunawezaje kumshindwa kumsaidia Ngosha? Mimi kama mtani nazungumza, lakini sizungumzi tu kiutani. Najua maneno yatauma, lakini ukweli utafika. Mimi ni mtani, nina haki ya kuongea neno lolote kwa mtani wangu, ili mradi nihakikishe Ngosha kama familia yetu ya mpira ni nguvu kazi ya taifa, nahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo naamini Alikamwe na jopo lake kina Engineer Hersi hawatoshindwa kumsaidia Ngosha. Leo tunaenda kumsajili mtu milioni 200 500, tushindwe kumsaidia Ngosha? Gharama ya milioni 12 kwenda kufanya upasuaji. Kweli tunaweza tukashindwa? Maana klabu inaweza kumweka maeneo maalum, huyo akawa anakula mpaka mwisho wa maisha wake. Klabu inaweza, kwa sababu ni mshabiki na mwanachama ambaye kaitumikia klabu hapa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, anasafiri leo anatelekezwa vipi? Kwa hiyo naomba viongozi muguswe kwenye hili, lakini pia narudi kwa upande wa Simba Sports Club. Naamini kupitia mwekezaji wetu Dewji, Mohamed Dewji, nadhani clip ameshaanza kuziona kwenye hili. Tunaomba na yeye na jopo lake watie nguvu kuja kumsupport bwana Ngosha ili mradi arudi kuja kulisaidia taifa, kwa sababu hii ni nguvu kazi ya taifa. Kwa umri wake bado ana uwezo kuendelea kulitumikia taifa. Hajafikia miaka 80 huyu. Useme kwamba yeye amebaki tena aje kusaidia. Sio kuota jua huyu.
Klabu yake ndio ishafikisha miaka 89, lakini Ngosha huko hajafika. Kwa hiyo nawaomba kina Engineer Hersi, mnapoiona brand ya klabu ya wananchi imekuwa mpaka saizi mnatoa jezi za gold muuze. Ile ni biashara, sababu sio rangi yetu. Tumetoa kwa sababu ya biashara. Hawa ndio wamesababisha wewe utoe rangi ya gold. Bila hawa hizo jezi angezivaa nani? Si wanavaa hawa kina Ngosha. Kwa hiyo unapomdharau Ngosha ndio umedharau brand ya klabu ya wananchi. Kwa hiyo nakuomba Engineer Hersi na Bwana Halib kwenye hili uguswe haraka sana, huyu mtu tuhakikishe anapata huduma, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Maradhi aliyokuwa naye anatibika kwa muda mfupi tu, ni pesa tu. Kwa hiyo naamini baada ya kurudi kutoka wapi? Mauritania, gusa achia twende kwao, basi gusa achia ije wapi? Ije kwa Ngosha na yeye tumuone pale Benjamin Mkapa. Mimi nadhani huo ujumbe utakuwa umefika kwa Watanzania wote. Tuache ushabiki, tuweke uzalendo kwanza. Kuna maisha baada ya mpira. Mpira umetukutanisha kuwa pamoja. Kama hivi leo tumekuja kukutana, Ngosha nisingeweza kukutana naye, lakini tumekutana kwa sababu ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo naamini Watanzania wapenda soka na wapenda mambo mengine yote, tuko pamoja kwenye masuala kama haya, basi tuje tusapotiane. Ushabiki wetu utabaki huko, lakini kwenye malazi na kwenye kuzikana kama kawaida, sisi bado ni ndugu na ni familia moja.
Asante, nashukuru sana. Lakini kadri ninavyoweza kuugua ninazidi kupata faraja tu, kwa sababu sio faraja ambayo nilikuwa na mwanzo na sasa hivi tofauti. Unajua mwanzo nilikuwa nani mpekwe, mkwa mkiwa, nilikuwa sina mtu ambaye wakuja kunioji kama hivi. Lakini nashukuru kwa ndugu zangu Uchebe na ndugu yangu Diara hapa, nani Diara hapa kunifikia mtaani kwangu hapa kuja kujua 1 2 3 matatizo yangu binafsi na ambayo yananisumbua binafsi. Kwa kweli nimefarijika sana, japokuwa wamepeleka ujumbe kwa viongozi na kutilia mkazo. Unaona, mimi hapo naona kama hivi, ndugu mtangazaji, hapa nahitaji matibabu ya hali na mali. Matibabu yenyewe ni makubwa yanahitaji, matibabu yenyewe ni makubwa ambayo ni ya nyonga na vidonda vinanisumbua miguuni na ambavyo vimenitesa kwa muda mrefu toka 2021 mpaka leo niko chini kama unavyoniona. Ni matibabu ambayo tu yanahitajika tu kwa sababu kuna ndugu zangu wameshanisemea, Bwana Uchebe na ndugu yangu hapa Diara ambao wameshanisemea. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi ya kuongezea, ila tu naomba tu aonapo yote yule aonapo, unaona hiki kitendo ambacho tunachokifanya hapa, unaona baada ya mpira kuna maisha. Leo kwangu nimekaa chini, kesho atakaa mtu mwingine, kesho atakaa mtu mwingine, na watani zangu ambao ni wajadi kupitia bwana ndugu yangu alokuja na Uchebe. Unaona hii sasa inazilisha nini maana ya mpira? Mpira ni furaha, mpira sio ugomvi, mpira sio kutukanana, mpira ni kukutanisha marafiki, ndugu na jamaa wanatokea katika ndani ya mpira. Mimi ndugu yangu alikuwa simjui wala Uchebe simjui, ila kwa sababu wameguswa na jinsi ambavyo matatizo yangu nilikuwa nayo, kwa kweli nimefarijika sana, na ika kwamba kwa haya ambayo nilikuwa nayo moyoni, wanakuambia hata muumini unaweza kupona kwa imani, kwa sababu bila imani hawezi kupona. Kwa sababu nimefarijika sana, ila naomba tu viongozi popote mlipo, unaona kwenye ujumbe huu ambao umetoka, ambao utawafikia, naomba jamani mguso kwa hili ambalo mimi nahitaji msaada kusaidiwa kimatibabu tu. Nani yani sina chochote kile yani cha kuwaomba, mimi nahitaji tu matibabu ya hali na mali na maisha yangu, siku moja kujiendeleza na maisha yangu, kwa sababu niko na maisha yangu mazuri tu na familia, lakini kwa sasa hivi sina msaada mtu yoyote wa kunishika mkono, sina. Nyie ndo ndugu zangu, mashabiki wa Simba na Yanga na viongozi kwa ujumla, hata Rais Mama Samia Suluhu alisema sisi ni watoto, wewe ni mama. Angalia watoto zako sasa hivi tuna matatizo. Usichague, usibague kwamba kwa magoli tu milioni 10, milioni 20, milioni 30. Hata sisi mashabiki vile tunahusika katika magoli, kwa sababu bila magoli au bila sisi mashabiki, mama hawezi kupata furaha yoyote ile mama. Hata sisi mashabiki tuna muhimu, guso na sisi katika mashabiki utuguse na sisi tupate matibabu au kutibiwa. Sio mimi tu, hata mtu mwingine akitokea akaumia, ukipata ujumbe vyombo vya habari vya kufikia ukajua nini tatizo, naomba uguswe kwa hilo, kwa sababu wewe ni mama, sisi ni watoto, tuna haki ya kuomba msaada kwa wewe mama. Unaona, hata mtoto anapokosea mama anaomba samani, na mimi niko chini ya miguu yako mama, naomba unisaidie mama, Mama Samia, mama wa nchi, Mama Samia, na kuheshimu, wewe ndo mama yetu, wewe ndo wasimamia nchi. Hata ukigusa, ukiona clip sehemu yote, naomba tuguswe mama, na msaada wangu kama ni matibabu tu. Unaona, utume hata viongozi wako, unaona, niweze kupata matibabu tu. Unaona, ndo hayo tu mimi ambayo yako moyoni mwangu.
Labda unawaambia nini viongozi wa Young Africans sasa wanakutazama kwa hali hii ilivyo?
Viongozi kama viongozi ni watu muhimu sana. Unajua taasisi yoyote bila kiongozi haiwezi kuwa taasisi. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa na kiongozi ndani ya Young Africa ambaye anajitambua, ambaye anajielewa. Kwanza ni mwenyekiti wa vilabu Tanzania ambaye ni Alliance DJ Ali Saidi. Kwanza na waheshimu kwanza nani ukubwa wake ambao uko ndani ya nani timu yetu ya Young African. Kwanza naheshimu uwepo wake ndani ya Young African. Kwanza naheshimu nani jupo zima ambalo liko nyuma yake ambalo linampa support mpaka kufikia hapa Yanga, gusa achia twende kwao. Kwa hiyo naomba viongozi kama mnavyogusa achia sehemu nyingine, kama tumegusa achia kwa Ibenge Mwarabu jana, naomba mguso kwangu, gusa achia kwende kwangu kwa Ngosha. Mimi nahitaji matibabu tu ambayo gusa achia yanifikishe katika malengo yangu ambayo ninajipangia, nizidi kwenda mbele. Hata mechi ya marudiano ambayo ni ya kumaliza kufunga kuingia katika robo finali, na mimi niwepo jamani, nipate furaha na mimi na timu yangu, kwa sababu ni muda mrefu niko chini, nahitaji viongozi na mimi mfanye jambo juu ya maisha yangu. Kwa kweli nitawashukuru, hata Mungu atawaongezea ambapo mlipopelea, mlipopungukiwa Mwenyezi Mungu atawajazia, na sio viongozi wa Yanga tu, hata viongozi wa dini, hata waheshimiwa wengine watakoguswa, wabunge, madiwani, hata wenyekiti wetu sekta za mitaa, yoyote, hata mkuu wa mkoa, hata yani yoyote atakoguswa na hili swala. Naomba jamani msaada wenu wa hali na mali kupata matibabu.
Wananchi wanakutazama sasa hivi. Je, mpaka sasa hivi ushapata matibabu?
Mpaka sasa hivi matibabu niliokuwa nayo sijapata matibabu kifupi tu, kwa sababu matibabu ambayo nilikuwa napata mimi ni yale tu ambayo ni ya kutuliza maumivu tu, kama nanunua Diclopa, nanunua ambapo Vivian. Kwa kweli matibabu kama matibabu siwezi kuyapata bado, kwa sababu nilienda katika nani hospitali ya Muhimbili Moi kule, nikaenda kupiga X-ray kule, nikaambiwa matibabu yako yatakuwa milioni 12. Kwa kweli milioni 12 iniuma kwa nani sana, kwa sababu ya uwezo ambao nilikuwa sina. Ndio nikatoka mtaani kuja kuomba ndugu na jamaa kusudi kuweza kunisaidia nani ambao ni gharama ya matibabu ambayo ni milioni 12. Nikaanza kuhangaika kuna huku, nikaenda mpaka kwenye vilabu kwa viongozi, lakini sikuweza kupata msaada aina yoyote. Ni mpaka sasa hivi toka huo muda ambao nilokaa chini mpaka sasa hivi siwezi kupata matibabu ambayo ni hakika ambayo ya kuweza kusema kwamba Ngosha kweli kapata matibabu ambayo kaweza kusimama na kurudi katika shughuli zake. Kwa hiyo nahitaji msaada wali na mali, matibabu. Matibabu yake ni milioni 12 ambayo ni Moi kwenda kufanyia operation na kuonekana afya yangu, nikakaa imara kupambania maisha yangu. Nani kiufupi.
Watu wanataka kufahamu unatokea maeneo gani na mtaa upi? Maana kuna baadhi wengine wanaweza kwa mashabiki wa Young Africans wanaweza kuja kukuona, kukuchangia na namba za simu.
Eneo linalopatikana kama hapa mnapofikia nyie hapa ni Saratoga Amana hapa ambapo huwa mimi nashinda kwa sababu napokaa ni bondeni kule. Kwa unapotoka kule na pikipiki nakuja nashinda hapa. Ndio hapo napoona hapa ndo nakula usiku na mchana, na kitoka hapa naenda kupumzika. Hapo napoona kama hapa. Hapa kama vile kwa baba mlezi ambaye kanipokea swala langu mwenyewe kaguswa. Unaona, kwa sababu wenyewe mwenyewe kasema wewe unakuja tu nashinda hapa, chochote kilichokuwepo nakula, kwako unapumzika mpaka siku ambapo utakapopata msaada. Kwa hiyo yeyote atakuniona aje tu hapa paitwa Amana Saratoga hapa kwa usafishaji wa mizigo kutoka nani kwenda Kigoma. Naona namba za simu 0693 02 93 29. Namba za simu 06 93 02 93 29. Cha Nkulwa Sipiliani Stefano ndio jina ambalo nilosajili line yangu. Namba 0693 02 93 29. Jina ambalo watakoliona ni Kulwa Sipiliani Stefano, ambalo ndio jina ambalo namba na jina ambalo unapokea chochote kitu ambacho Mtanzania atachokuwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kunitumia kwa sababu ya kufanikisha matibabu yangu. Sababu kesho naangaisha mimi ni matibabu, niweze kusimama na kurudi kwenye shughuli zangu, niko na biashara zangu, niweze hata mke wangu ataniona hata ni wa thamani, na anaweza hata akanirudia na mimi mwenyewe nikapata familia kwa matibabu ambao Mtanzania au mwananchi ambao atakuwa kaguswa kuna nini kusababisha mimi nikawa na uzima. Na Mwenyezi Mungu vivyo mwenyewe akaweza kumuongezea popote pale alipopeleza akamjazia.
Tumalize na hili bwana Ngosha. Young Africans wanacheza mchezo wao wa kufuzu robo finali katika kombe la shirikisho barani, katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaiona Young Africans ikifuzu katika kuingia robo finali Benjamin Mkapa dhidi ya Msaja?
Yaani mimi unavyoniona hapa, mimi furaha yangu ni kuona timu yangu inafuzu kwenda, yani kufuzu kwenda klabu bingwa, aidha kuchukua kombe la yaani kwamba klabu bingwa, kwa sababu mpira ndio furaha ya maisha yangu. Sina kitu chochote ninachotumia. Mimi ukiniambia sigara sijui, bangi sijui, pombe sijui, mimi mpira ndo maisha yangu. Na mpira ndo umeniheshimisha mpaka kufika hapa. Nilikuwa mpaka na vitendea kazi, nilikuwa pikipiki 3 4 kwa sababu ya mpira tu. Kwa sababu nilikuwa nikisafiri mashabiki jinsi ambavyo ninavyokuwa nawafurahisha.
Walikuwa wakinipa hela changamoto mpaka Sam Kikeke wa BBC nishaye kukaa naye kitu kimoja mimi. Unaona? Nilichukua kwa kama 50,000. Ambaye kijana ongeza bidii utapika utavaa kiatu cha Yanga.
Iwe Simba uwe Young Africans, kama umeguswa na alichokipata Bwana Ngosha, unaambiwa hivi siku zote ajali haina kinga, lakini Bwana Ngosha ndo kama unavyomuona alikuwa mwanampira, mwanasoka kiwanjani, kila unapomkuta Young Africans inacheza Bwana Ngosha yupo, kila sehemu yoyote unamkuta Bwana Ngosha yupo. Lakini Mnandi JR naye ameambatana hapa kuja kumwangalia Bwana Ngosha. Mpira una uadui, naye ameangalia. Kuna leo kuna kesho. Kesho inaweza kumkuta yeye, lakini amekuja kumwangalia Bwana Ngosha, shabiki mwanachama wa klabu Young Africans. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma kamera Director Runde Uchebe. JR alikuwepo hapa na yeye kumsupport Bwana Ngosha na akiwa anahutubia taifa kuhusiana na kumsaidia Bwana Ngosha. Kwa hali mliona hivi viongozi wa Young Africans, Bwana Ngosha anawaomba waweze kumsupport na waweze kumsaidia kwa hali yake hii, naye akaiangalie Young Africans ikifuzu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Mnandi JR naye ameambatana hapa, yupo naye amekuja kumsupport Bwana Ngosha, naye akiwa anasisitizia viongozi wa Young Africans pamoja na viongozi wa Simba Sports Club kuhusika na Bwana Ngosha kwa hii ajali aliyoipata takriban miaka 3 mpaka sasa hivi hajapata matibabu yoyote. Takriban milioni 12 inahitajika Bwana Ngosha kunyanyuka na kwenda kuisupport Young Africans na kwenda kusupport mpira wa Tanzania. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Runde.